Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tukiwa bado tupo msibani, tupata nafasi pia na kukutana na mmoja ya waigizaji wa filamu ambaye amewasili hapa. Mzee, heshima yako.
Asante. Vipi yale?
Pole sana na msiba.
Tupeane pole sote. Huu ni msiba wa taifa, msiba wetu sote. Na
Wengi tulikuwa tukimfahamu marehemu kupitia filamu zake. Nyinyi ni watu wa karibu ambao mlikuwa mko naye na waongea naye. Marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani kwa sisi ambao hatumfahamu vizuri?
Grace Mapunda, Mama Kawele au Tesa wa Huba, alikuwa ni mama. Sisi wote hapa tuna wazazi wanaitwa mama. Tunajua mama zetu huwa wanakuwaje. Alikuwa ni mtu mmoja mwenye upendo sana, mtu mwenye kumthamini na kuongea na kila mtu, mtu mwenye kucheka na kumfundisha kila mtu. Alikuwa mtu mwenye maadili, lakini alikuwa na nidhamu ya juu. Lakini kubwa sana alikuwa anajua nafasi yake kama mzazi. Kwa alikuwa hakurupuki, hana maneno ya ajabu. Alikuwa na upendo na yuko tayari kumfundisha mtu yote au kumpa ushauri mtu yote ambaye alikuwa karibu naye. Na
Sawa. Umefanya naye kazi kwa karibu sana, labda mara ya mwisho pia kuzungumza naye, mlizungumza lini? Mlikutana wapi?
Grace ni dadangu, ni rafiki yangu mpendwa kwa takriban miaka 26 sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa haipiti wiki lazima tuwasiliane. Na ikipita wiki mbili, wiki mbili tukiwasiliana mpaka tulikuwa tunashangaa kwa nini hatujawasiliana. Kwa hapa kwake mimi palikuwa kwangu. Ikipita wiki nakuja hapa, nakaa, nachohitaji kupewa napewa, kama maji nitakunywa, kama kinywaji nitakunywa, tulikuwa tuko hivyo. Lastly ni siku, kwa leo siku 5. Kwa jana mpaka anapoteza maisha ilikuwa siku 4 tu. Tulikwenda Singida pamoja kwenye ziara kwenda kuzindua filamu. Wakati narudi nikasema jamani, naomba niweke nyimbo zangu. Mimi ni mpenzi sana wa nyimbo za Kongo kwa sababu mimi ni Manyema. Sasa nikachukua ile wifi Bluetooth ya kwenye ile kosa, nikaconnect, tukaanza kusikia zile nyimbo. Kumbe mwenzangu naye akazipenda. Akasema Hashim, naomba unitumie hizi nyimbo. Katika kumtumia zikawa nakwama kwa sababu nilikuwa natumia WhatsApp. Nikagundua kwamba zile nyimbo zilikuwa na faili kubwa sana. Kwa hiyo nikaamua kumdownloadia Telegram. Kwa hiyo nikamtumia zile nyimbo pale. Mwezi wa 7 nilikuwa hapa kwa ajili ya birthday yake. Kwa kuanzia asubuhi niko hapa mimi nakunywa, natengeneza si supu nini, nyimbo hizo zinapigwa. Lakini nikaa nimesahau kama nilimpa mimi. Kwa mwisho kama Grace njoo hapa. Hizi nyimbo umepata wapi? Akasema Hashim, nyimbo si ulinipa wewe mwenyewe. Ala, kumbe. Basi usiku tukakesha humu ndani. Kwa vinywaji na sherehe na mpaka akatoa speech kubwa sana ikaisha. Kwa kuna mambo tulikuwa tumepanga sisi kwa ajili ya maendeleo ya kazi yetu, tasnia yetu ya uigizaji. Sasa siku 4 zilizopita nikakuta na nyimbo nyingine nzuri. Nikaamua kumtumia. Nilipomtumia nikaona tiki mbili kule kwenye WhatsApp. Kwa hiyo nikaamua kuchukua WhatsApp kumtumia voice note. Watu ambao waliset simu yake walikuwa wameset maandishi madogo sana. Kwa mwisho alikuwa anasema kaka, ukitaka kuongea na mimi nitumie voice note. Hii kusoma nashindwa. Kwa hiyo nikamwambia dada, nimekutumia nyimbo hizo, mbona sioni zimeingia? Au siku hizi umekuwa tena hutaki nyimbo? Ikapita muda baadaye kama kuniambia kaka, samahani sana. Nyimbo nimeziona. Lakini sasa huku ulikonitumia unajua kwamba haziingii zote. Kwa hiyo naomba unitumie tena kwenye file ulinidownloadia wakati ule kwenye Telegram. Nikamwambia sawa. So the next day mimi nikaamua kufungua Telegram. Nikamtumia nyimbo karibu 15. Na zenyewe kila nikiingia kuangalia tiki mbili hazipo. Kwa hiyo nikatuma tena message. Umenisumbua tu. Mbona nyimbo hujaziangalia? Ndio sasa hapo alipoamua kunitumia audio kwamba kaka, ndio nimerudi sasa hivi kazini lakini naumwa sana, sijisikii vizuri. Nini? Akasema sielewi, labda ni uchovu. Sasa unaenda hospitali? Akasema hapana, nitameza Panadol. Nikamwambia sawa, nitakucheki tena kesho asubuhi. Ndio tulipoagana usiku huo. Na ndio sauti zake za mwisho ambazo ninazo hapa kwenye voice note yangu. Asubuhi nikaamua, asubuhi kuamka tu nikaamua kutuma message. Dadangu mpendwa, hebu niambie leo unaendeleaje? Nikasikia alonijibu ni mwanae kwa baba, mama alizidiwa tukaja huku Buguruni. Sasa hivi yuko anatiwa drip. Nikasema Mungu wangu. Basi nikamwambia nitacheki jioni. Jioni nikatuma tena message, dadangu mpendwa, hebu niambie una hali gani? Binti yake akasema kidogo hatujambo, muda wote tutakuwa discharge kurudi nyumbani. Nikaba nashukuru, nitakucheki tena baadaye. Basi nikalala usingizi. Asubuhi kabla mimi sijatuma kuuliza hali, nakuta message ya mwanae kwa baba, mama alizidiwa, turudi nyumbani, tukaenda Palestina. Ameonekana bado ana sio nzuri, kwa tumehamishiwa Mwananyamala na sasa hivi yuko ICU.
Nikaamua kupiga simu sasa. Yuko ICU? Akasema ndio yeye. Nini kinachomsumbua? Akasema kifua kinabana. Ni kama hivi pneumonia baba. Sasa hapo nahusiana na mwanae. Nikamwambia hebu nipe ratiba kule ya ICU Mwananyamala. Akasema ni asubuhi 12 mpaka saa 1, mchana saa 6 mpaka saa 7 na jioni saa 10 mpaka saa 12. Nikamwambia mimi nitakuja jioni. Kwa juzi nitoka kazini kwangu moja kwa moja nikaenda ICU pale Mwananyamala, nikamkuta JB yuko pale, bosi wa Huba Bwana Aziz Mohamed yuko pale, yuko Rami Garis mwigizaji mwenzangu, yupo na Tito mwigizaji mwenzangu. Kuuliza akasema yumo ndani lakini humu mnaingia moja moja kwa zamu. Kwa alivyotoka JB ndo nikaingia mimi. Nikamkuta pale amelala, anatiwa drip, lakini ilikuwa huwezi kuongea naye. Kwa mimi nilichofanya nilifanya maombi yangu na dua tu, nikatoka. Basi kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani. Nikamwambia tu mke wangu, nimemwambia mke wangu wewe, dadangu Grace anaumwa sana. Basi sasa jana asubuhi nimeamka ndio nataka kutuma message kujua hali kwa watoto wangu wale, ndio nasikia wanapiga simu wanasema baba, mama hatunaye tena duniani. Kwa ni mtu ambaye alikuwa karibu na mimi muda wote. Kwa process yote ya kuugua mpaka mimi nakwenda kumwangalia pale hospitali nilikuwa naifahamu. Yeah.
Ni lipi kubwa utalikumbuka kwa marehemu?
Na
Ni lipi kubwa utalikumbuka kutoka kwa marehemu?
Grace alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa na upendo. Alikuwa anamthamini kila mtu kwa upendo wa juu. Kwa mimi nashindwa kusema. Kwa sababu hata sasa hivi nimekutana na mchungaji wake hapa, simjui mimi. Lakini ananiambia Grace ananiambia kwamba wewe Hashim Kambi ndio mtu wake wa karibu sana. Kwa hiyo nimekuona sasa nimekukimbilia. Kumbe yeye ndo alikuwa naye usiku wote mpaka kwenda Palestina mpaka anasema alikuwa ananisekesa kwa kuna mtu ambaye namthamini na yuko karibu na mimi anaitwa Hashim Kambi. Kwa alikuwa mtu wa namna hiyo. Alikuwa ni dadangu mpendwa, wanasema undugu sio lazima mzaliwe pamoja. Kwa alikuwa ni ndugu yangu mpendwa na hata watoto wake wote wananifahamu. Mtoto wake wa kwanza yule Happy, mimi nilianza kuigiza naye. Kwa akaweka somo hilo kwamba mimi ni babake, kwa hiyo tuendelee kuitana baba mpaka jana amerudi, amekuja kutoka Songea.
Okay.
Ndio.
Wanasema kifo ni fumbo, lakini pia tunajifunza kifo pia ni fundisho kwa sisi ambao tumebaki duniani. Tunapata fundisho gani kwa hiki ambacho kimetokea kwa ndugu yetu?
Fundisho la Grace ni kama tunavyoona. Wanakuja wasanii hata wadogo ambao hawamjui, lakini najua lazima ulimwangalia na kujua alikuwa mtu wa namna gani. Kwa fundisho ni kuyaenzi mema yote ya kwake yeye, yakiwemo hilo la upendo, hilo la unyenyekevu, hilo la kumthamini mtu. Alikuwa mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo hayo yote tuyafundishe, lakini kubwa tusahau nidhamu. Grace alikuwa na nidhamu. Alikuwa labda umuzi kiajana atakwambia na baada ya kwambia atakuwa katika hali ya kawaida, lakini alikuwa na kila mtu ambaye anakuwa karibu yake anampenda. Lakini alivaa ule umama. Kuna mijitu mingine mikubwa mizee, lakini bado inakuwa na udogodogo. Lakini alikuwa mama mwenye upendo na alikuwa anapenda kutoa ushauri kwa kila mtu ambaye aliona anapaswa kuomba ushauri.
Okay.
Ndio.
Kwenye swala la upendo na kuunga mkono, kwa sababu wasanii wa filamu kiukweli hapa wamekuwa wengi sana.
Na wengi wamekuwa wakilia muda wote.
Yeah.
Naam, naam, naam.
Tumepata nafasi pia kuzungumza na Steven Nyerere na moja kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na, kwa sababu tasnia ni kubwa sana na tasnia inajumuisha pia na wasanii wa muziki. Alifika hadi sehemu ya wasanii wa muziki na kusema kuwa wasanii wa muziki wanawatenga sana nyewe wasanii wa filamu, na kiukweli mpaka sasa hivi kwa mimi inaongea mimi binafsi sijamuona hata msanii mmoja wa muziki. Kuna upendo, kuna connection kati yenu nyie waigizaji wa filamu na wasanii wa muziki wa Bongo Flava.
Ipo, ni ndogo au sio ndogo? Mimi kidogo huwa nasema kitu kimoja. Misiba sio amri na sio lazima. Msiba unapokugusa ndio unaamua kwenda. Kwa hiyo sipendi kuwalaumu mtu yote yule. Kuna mchezaji mmoja wa Ulaya aliugua alikuwa yuko likizo kwao Spain kwa sikosei, akawa kalazwa. Katika timu nzima ambayo alikuwa nayo pale Uingereza, ni rafiki yake mmoja alipanda naye kwenda kumwangalia kule. Kwa nini? Alikuwa na upendo, alikuwa karibu na yeye. Kwa hatutazamii hapa tuone kila mwanamuziki au kila, hapana. Hata sio wenyewe wa filamu hapa. Hatuko wengi. Na wengine wengi wanaweza kawa hawamjui. Kwa mfano kizazi cha sasa. Tangu yeye alibobea katika kuigiza Huba kwa muda miaka karibuni 8, kwa alikuwa huko. Wako wengi hawana TV au channel za DSTV. Kwa wengi wako Azam. Unawezekana wengi wakawa wameshamsahau hawamjui. Kwa hiyo kubwa ni sisi tuendelee kumwombea, kubwa tuendelee kuwa naye na mpaka tutakapomsiri katika nyumba yake ya milele.
Okay.
Ndio.
Ilifika mbali ikaonekana kama wasanii wa muziki na wa filamu hamna ukaribu, labda yani wao wanafanya kivyao, nyinyi wa filamu mnafanya kivyenu, kila mtu apambane na hali yake. Iko hivyo labda.
Mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu nimesema kama nilivyosema kwamba kila watu wanadili na mambo yao. Kwa mfano mimi na Wa muziki ambao tuko karibu na tunatumia message, lakini sio wote. Kwa hiyo ni masuala ya hapa mjini au ni masuala ya Wizara ya Fedha. Unasema mbona mko tofauti na Wizara ya Kilimo? Kila mtu ana kazi yake ya kufanya. Kwa hiyo siwezi kutoa lawama yote ile, hapana.
Okay.
Ndio.
Basi tukushukuru sana mzee.
Asante sana. Nashukuru. Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.